Fahamu kuhusu mbegu za chia. Mbegu za chia ni mojawapo ya vyakula vyenye kiwango kikubwa cha virutubisho. Mbegu za chia zina virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa afya ya mwili pamoja na ubongo. Mwili ni rahisi sana kupata virutubisho vyote vilivyomo katika mbegu hizi, kwani zinameng'enywa kwa urahisi sana. Mbegu za chia zinatokana na mmea ujulikanao kitaalamu kama Salvia hispanica. Mmea huu unapatikana sana Amerika Kusini, japo siku za hivi karibuni zao hili linalimwa hapa nchini Tanzania, hasa mikoa ya Morogoro na Karagwe, Kagera. Mbegu hizi tokea zamani zimekuwa zikitumiwa kama chakula na dawa ya magonjwa mbalimbali na makabila hasa ya Aztecs pamoja na Mayans, yote kutoka Amerika ya Kusini. Chia ni neno la lugha ya Waaztec likiwa na maana ya nguvu. Inasemekana kwamba kijiko kimoja cha mbegu za chia zilikuwa zina uwezo wa kuwafanya watu kukaa masaa 24 bila kuhitaji chakula kingine. Hivyo zao hili lilikuwa likitumika sana kwa askari ili kuwasaidia kuwapa nguvu na kustahimili magonjwa mbalimbali. Sababu ya mbegu kuwa na umuhimu katika afya ya mwili ni kutokana na kiwango kikubwa cha virutubisho vilivyomo ndani yake. Mbegu hizi zina kiwango kikubwa hasa cha omega 3, vitamin, protein pamoja na madini. Gramu 28 za chia zinakuwa na virutubisho katika kiwango kifuatacho: fiber ni gramu 39, protein gramu 14, mafuta ni gramu 32, ikiwa ni pamoja gramu 18 ikiwa ni omega 3 na gramu 6 ikiwa ni omega 6. Madini kwa kiwango kinachohitajika kwa siku. Calcium inahitajika kwa asilimia 64, wakati manganese asilimia 107, magnesium asilimia 107, phosphorus asilimia 96. Pia mbegu hizi zina vitamin A, B, D pamoja na E. Madini joto kama iron, iodine, niacin, thiamine na kemikali za kulinda mwili yani antioxidant. Faida za chia seed kiafya. Tafiti zinaonyesha kwamba unapotumia mbegu hizi mara kwa mara inaweza kuimarisha afya ya mwili wako na kukukinga na magonjwa mbalimbali. Zifuatazo ni faida za matumizi za mbegu hizi za chia. Faida ya kwanza ni kulainisha ngozi na kupunguza dalili za uzee, yani skin and aging. Tafiti zinaonyesha kwamba ndani ya mbegu hizi kuna kemikali zinazosaidia kupunguza makali ya radikali huru, yani free radicals, zinazotengenezwa mwilini mwetu na kuleta matatizo mbalimbali kwenye ngozi. Kemikali hizi zinajulikana kama phenolic antioxidants, na kulingana na tafiti, mbegu za chia ndio chakula chenye antioxidants nyingi kuliko vyakula vingine vyote. Utafiti kuhusu mbegu za chia antioxidant. Antioxidant zinasaidia kutengeneza seli mpya za ngozi na kuondoa zile zilizokufa, hivyo kuzuia ngozi kuharibika na kuwa na makunyanzi. Pia kutumia mbegu hizi inasaidia kuepusha seli za ngozi kufa kabla ya muda wake kutokana na magonjwa. Faida ya pili, mbegu za chia huongeza mfumo wa kumeng'enya chakula, digestive system. Mbegu za chia zina kiwango kikubwa cha fibers. Kwa kijiko kimoja unapata gramu 11 za fibers. Kama tunavyojua, fibers zinasaidia sana katika kumeng'enya chakula. Pia taasisi ya ugonjwa wa kisukari nchini Marekani, American Diabetic Associations, na shirika la afya nchini Uingereza, National Health Institute, wanasema kuwa mbegu za chia zinasaidia kubalance kiwango cha sukari mwilini, hivyo zina faida kwa wagonjwa wa kisukari. Kutokana na kiwango kikubwa cha fibers ambazo zinasaidia kongosho kuzalisha insulini ya kutosha, mbegu hizi zina linoleic acid ambayo inasaidia mwili kufyonza vitamini A, vitamini B, D pamoja na E kutoka kwenye vyakula. Fibers pia zinasaidia kuimarisha kuta za utumbo, hivyo husaidia kuondoa tatizo la kukosa choo au kupata choo kigumu sana, constipations. Mbegu hizi zinasaidia kupunguza uzito wa watu wenye uzito uliopita kiasi, kwani tafiti zinaonyesha kwamba mbegu hizi ziwapo tumboni husharabu maji na kuvimba, hivyo kumfanya mtu ajisikie ameshiba. Ndio maana tafiti zinasema mbegu za chia ni nzuri kuondoa njaa, hunger suppressor.
Hivyo nzuri kwa watu walio katika programu ya kupunguza uzito, yani diet. Tatu, faida ya mbegu za chia ni afya ya moyo. Mbegu za chia zinasaidia mwili kubalance kiwango cha lehemu, cholesterol na kupunguza hatari ya mtu kupata tatizo la mishipa ya damu kujaa mafuta, atherosclerosis. Mbegu za chia pia husaidia afya ya moyo na faida nyingine husaidia afya ya ubongo. Na faida ya tano, kutibu na kukinga kupata ugonjwa wa kisukari, kuupa mwili nguvu, kuimarisha mifupa na saratani ya matiti ya shingo ya kizazi. Utafiti unaonyesha kuwa kemikali ya alpha linolenic acid inasaidia kuzuia utengenezwaji wa seli za saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo matumizi ya mbegu hizi husaidia kuwaondoa kina mama katika hatari ya kupata saratani hizi. Faida ya tisa ni afya ya meno. Kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha madini ya calcium, phosphorus, vitamin A na zinc, mbegu hizi zinasaidia kuimarisha afya ya meno pia. Pia husaidia afya kwa mama wajawazito. Matumizi ya mbegu hizi wakati wa ujauzito inasaidia kumpatia mama virutubisho muhimu vinavyohitajika kipindi cha ujauzito na muhimu katika ukuaji wa mtoto. Mfano omega 3. Jinsi ya kutumia mbegu hizi: unaweza kuzitafuna mbegu hizi, unaweza pikia kwenye chakula chako kama mchuzi wa samaki, nyama au kuku. Inafaa kuchanganya kwenye uji, maziwa, juice, maziwa mgando, smoothies, fruit salads, vegetable salad na kuendelea. Unaweza nyunyiza juu ya chakula chako wakati wa kula kama wali, ndizi, supu na kadhalika, kama unazitumia kwa lengo la kupunguza uzito. Asubuhi kabla ya kula chochote, weka vijiko viwili vya chakula kwenye kikombe, weka maji ya moto, ukipenda kamulia limao. Kunywa mchanganyo huo itakupa nguvu na kusababishia kunywa chai yako baada ya nusu saa au zaidi. Pia kabla ya kula chakula unachanganya kijiko kimoja kwenye glasi moja ya maji. Acha itulie kwa nusu saa ndio unywe, au kama unaweza unatafuna kijiko kimoja cha mbegu hizi, unatulia nusu saa ndio unakula chakula. Kwa upande wa watoto, unaweza kumchanganyia mtoto kwenye uji, juice, maziwa au na chochote kile. Pia unaweza kuzisaga mbegu hizi pamoja na viungo vingine vya unga wa lishe au ulezi.